Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BSUN Online Media, kama ilivyo ada, kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba habari zote zinazokuwa zimejiri punde tunazifikisha kwako kwa haraka ili uweze kuzipata kwa haraka na uweze kujua ni kipi kinaendelea katika taifa lako, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla. Leo katika meza yetu ya habari bado tunayo habari inayomhusu Ally Hapi, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara na kutumbuliwa siku za hivi karibuni, ambapo sababu ya kutumbuliwa kwake inasemwa kuwa ni utendaji mbovu, dhihaka, yaani alikuwa akidharau wananchi hasa wazee waliomzidi umri alipokuwa katika majukumu. Lakini pia inasemwa kuwa alikuwa akimdharau bosi wake ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yawezekana labda ni kwa sababu Rais Samia ni mwanamke na kadhalika. Ally Hapi anaonekana kumshambulia Rais Samia bila uoga, na hii ni baada tu ya yeye kutumbuliwa. Ally Hapi anaonekana kumshambulia Rais Samia bila uoga, na hii ni baada tu ya yeye kutumbuliwa. Tumeshuhudia mambo mengi sana yameweza kuzungumzwa sehemu mbalimbali, hasa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu teuzi na tenguzi alizozifanya Rais Samia Suluhu Hassan, huku wengine wakipinga teuzi hizo na wengine wakifurahia tenguzi alizozifanya Rais Samia. Moja kati ya tenguzi alizozifanya Rais Samia na zikafurahiwa na wananchi ni tenguzi ya kumtengua Ally Hapi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kama utakumbuka ndugu mtazamaji, kupitia katika YouTube channel yetu siku ya jana tuliweza kukusogezea kile alichokisema Bwana Ally Hapi baada tu ya kutumbuliwa. Ilikuwa ni kama anatuma kashfa kwa Rais Samia, ambapo aliweza kusema kwamba alichokifanya Rais Samia ni unafiki tu wala hakuna lolote. Sasa muda huu tunaona Ally Hapi bila woga akimkashifu na kumkosoa vibaya Rais Samia, ambapo ameweza kumtumia ujumbe rais kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa kumwambia, kuna watu wana roho mbaya sana hapa duniani, sijui kwa nini. Kwa hiyo mtu ukifanya kazi vizuri ndio unaonekana kuwa haufai. Sasa mnataka kazi tufanyeje kama tunavyofanya mnaona tunakosea? Na mijitu mingine kutwa kuwanga kwa waganga kisa tu mtu ameonekana kupewa uongozi wa ngazi za juu kwenye serikali. Lakini mimi ni innocent man, rais angerudia tu kuniangalia kwa jicho la tatu, huenda angenielewa. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Ally Hapi siku kadhaa tu baada ya kutumbuliwa, aliyouchapisha katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya muda aliweza kuyafuta maneno hayo niliyokusomea hapo ndugu mtazamaji, na kisha akaacha picha kama picha, maana maneno hayo alikuwa ameyaambatanisha na picha, ambapo picha hiyo ilikuwa mixed, yani muunganiko wa picha nyingi. Alikuwa amemweka Rais Samia juu kabisa katika picha hiyo, huku Mange Kimambi na viongozi wa Chadema wakiwemo ndani ya picha hiyo. Ndipo akaandika ujumbe ambao nimekusomea hapo awali ndugu mtazamaji. Baadaye niliweza kupata nafasi ya kusoma baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Bwana Ally Hapi alikuwa amekiposti na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na maoni yako kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kuna baadhi ya watu walimuuliza ana maana gani kumwambatanisha Rais Samia na wakina Mange Kimambi, kisha kuandika kuwa kuna mijitu inadharau. Hapa aliweza kujitetea kwa kujibu, nimefanya hivyo kwa sababu wenye dharau ni wakina Mange na viongozi wa Chadema ama viongozi wa vyama pinzani, ila rais hapo kwenye picha hiyo yupo kwa ajili ya msamaha, ndio maana mwishoni niliandika, lakini mimi ni innocent man, rais angerudia tu kuniangalia kwa jicho la tatu, huenda angenielewa, lakini sijamix hivyo kwa ajili ya kumtusi mama. Lakini pia kuna baadhi ya wananchi waliweza pia kumhoji kwamba huoni kwamba unamkashifu rais kulingana na maneno ya mwanzo ya ujumbe wako na muundo wa hiyo picha? Hapo hakujibu, na nafikiri ndio maana aliweza kufuta maneno yale kisha akaacha picha ile. Lakini kwa sasa ukienda tena katika ukurasa huo wa Instagram wa Ally Hapi, utakuta ameshafuta kila kitu. Sasa mambo aliyoyafanya Ally Hapi yanatafsiriwa kama jeuri, yaani Ally Hapi anamfanyia mheshimiwa rais dhihaka. Je, wewe mtazamaji, kulingana na habari hii tuliyoisogeza kwako kumhusu Ally Hapi kutuma ujumbe kwa njia ambayo imepigwa vita na Watanzania, unaionaje? Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli hii, Hakikisha ya kwamba una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Lakini pia niendelee kuwashukuru wale wote ambao wametenga muda wao na kuja kusubscribe hapa katika chaneli hii na kuendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana na asanteni sana, na tukutane wakati mwingine.